Lakini pia nimshukuru mkuu wa mkoa pamoja na katibu tawala wa mkoa na wasaidizi wao, bila kumsahau kaka yetu, ndugu yetu, mkuu wa wilaya ya Tanga kwa mapokezi mazuri na kwa kutukubalia sisi kama shirikisho kuleta tukio hili hapa katika mkoa wa Tanga. Tukio hili tupende kuwaambia kwamba limekuwepo katika ule mtaratibu wetu wa kufanya rotation ya kuhakikisha kwamba matukio mbalimbali tunapeleka mikoani kuliko kufanyia Dar es Salaam. Lakini changamoto nani kubwa ambayo imesababisha hamasa kubwa ya sisi kuleta tukio hili hapa Tanga ni mwaka jana kwenye fainali za FA, timu ya Tanga ilifika fainali na ilikuwa ni fainali moja ambayo toka tumeanzisha mashindano ya FA ambayo ilikuwa na hamasa kubwa na ilikuwa na msisimko mkubwa tofauti na nyingine. Ingawa kuna nyingine zilikuwa zinahusu Simba na Yanga, pia tulicheza Kigoma kule, lakini kwa ile Arusha ilikuwa ni sehemu yake. Kwa hiyo tukaona kwamba watu wa Tanga walikuja Arusha kule nini, tukaona basi angalau tulete mashindano yao ikiwa pamoja ni hamasa kwa ajili ya kuweza kurekebisha uwanja wa Mkwakwani ambao mara kwa mara umekuwa unafungiwa kwa kukosa vigezo. Nadhani mkuu wa wilaya analifahamu hilo. Kwa hiyo tuliona kwamba tutumie tukio hili kuhakikisha kwamba angalau kama tulivyokuwa tunafanya sehemu nyingine, Rukwa, Kigoma, Lindi, tulikuwa tunapeleka kuhakikisha kwamba ile miundombinu angalau ya viwanja inarekebishwa. Kwa hiyo tukaleta Tanga hapa na tunashukuru kwamba mipango yetu au adhima yetu imefanikiwa, kwa sababu uwanja wa Mkwakwani sasa hivi na watakao kuwepo, watakao angalia kwenye TV watafaidika kwamba uko katika ubora wa hali ya juu. Lakini pia hatujaachia hapo, tuliona kwa sababu tunakuja kufanya tukio hili la FA, ni mechi ya mwisho kabisa kwa msimu wetu wa mpira Tanzania, lakini pia tuna tukio kubwa la usiku wa tunzo za TFF, tukaona pia ni vizuri tufanye hapa, lakini pia tukiwa na nia kwamba tuweze kufanya kwenye kituo chetu kile cha Mnyanjani Technical Center ili pia watu waweze kufahamu, lakini pia tufanye katika eneo letu wenyewe ambalo tumelitengeneza. Kwa hiyo leo jioni pia kutakuwa na tukio la kutoa awadi mbalimbali kwa washindi wa michuano yetu mbalimbali, mashindano yetu mbalimbali ya mpira wa miguu, lakini pia na tunzo nyingine za heshima ambazo zitatolewa jioni ya leo. Lakini pia nipende kukuahidi mkuu wa mkoa na timu yako kwamba kwa jitihada zilizofanyika na pia kama maintenance ya uwanja wa Mkwakwani itaendelea kuboreshwa, utarajie mashindano mbalimbali kuyaleta hapa. Lakini pia ni kiwa kama rais wa CECAFA, pia niseme katika jitihada hizi na kile kituo kilichopo, utarajie siku yote tutaleta mashindano ya CECAFA hapa, hasa yale ambayo ya age categories yatachezwa hapa, kwa sababu tayari tutakuwa na miundombinu ambayo inaridhisha. Lakini pia na kakaangu Steven Mguto ameniambia Coast nao mwezi wa 9 wanaanza kiwanja chao kule Saruji. Kwa hiyo ina maana pia kutakuwa na kiwanja kingine, na sisi kama shirikisho wanaoanza kutengeneza vitu kama hivyo watu tunawasupport. Kwa hiyo tuko tayari kuwasupport kuhakikisha kwamba angalau wanatimiza adhima hiyo. Otherwise ni washukuru kwa kutupokea, na pia niseme kazi iendelee. Asante sana.